Aye bakomenta mpaka omochokoro ase ensaberi, eh, bakomenta mpaka ase nsaberi. Ebakuri ere abwo nonye ebakuri.
Oria mbuya are naro oria onde twatoma.
Oo.
Oria ako sawa.
Oria mbuya are.
Ye akosongesa tu.
Ah, mbuya are. Oria otaracha oria.
Ogochi korusia asiago. Iwe matata ikaransa.
Bono iga mpaka Jumanne, tindagenda.
Tata long.
Nataka Nataka kufanya appeal ya chakula.
Nataka?
Alafu naona matunda. Nyanya. Alafu nyanya. Peke garasi.
Genda gochia nyomba yaye mokogenda. Bono eh, omogaka nabo agosoa mwaye. Omogaka nabo agosoa nyomba mwaye.
I'm also talking to this week or next week. Yeah, I was thinking of a paybill number. People don't trust when you send money to my phone or to yours direct.
Eh, moire gochia nyomba bono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Genda gochia nyomba.
Yeah. Yes. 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 Yeah.
Inagonjeka na inaanza ku yaani inakuwa sura, inaanza kugonjeka yaani kutoka kwa sura, inaanza kufura miguu. Sasa analia usiku, mchana.
Mpaka saa hii hakuna mtu ananisaidia. Nataka msaada.
Vizuri wakati nilizaliwa nilikuwa nasoma kuanzia class 1 kufika class 7, nikaanza kugonjeka. Nifika nikigonjeka sasa, nikaanza kufura pole pole tu, lakini nilikuwa naenda shule, nilikuwa namaliza hata hiyo class 7. Sasa mguu yangu ikaanza kufura, ikaanza kutoa kama maji. Sasa ikaanzia hapo hata siwezi kutembea. Kukuja hapo nyumbani nikaona hakuna amani. Sasa yaani siwezi lala hata hakuna usingizi. Ndio hasa wakakuja wakasema wacha wanipeleke Tenwek. Kufika Tenwek huko wakaniambia sasa mambo ya ukatwa hakuna. Labda kama ni shida ingine niko nayo, lakini ukatwa hiyo sasa ugonjwa haijafika huko ndani kabisa. Utakuwa wasema kitu watafanya watanituma huko Kijabe sasa. Ni watajaribu waone vile wataweza. Sasa nikaambiwa nikuje nyumbani nitafuta kama ni pesa.
Kijabe walikuwa wanakuitisha pesa ngapi?
Huko waliniambia nitafuta hata 450,000.
Wote ni watoto wangu, niliwafundisha vizuri sana, niliwasomesha vizuri sana, lakini ugonjwa ukatokea. Alafu sasa wako ni wagonjwa, lakini sasa niliendesha vizuri sana. Sasa nasaidia, naomba Mungu kwamba ingawa wanakuwa nini wagonjwa, awasaidie, alafu ndio niko nao peke yangu.
Watoto yangu iko niliwatoa vizuri, lakini waendelea vizuri, waendelea vizuri mpaka standard 7. Mtoto mkubwa ndio huyu anaanza standard 7, anaanza standard 7, na wa pili standard 7. Wote tu ni standard 7 7, naanza ugonjwa hapo hapo. Naenda ya hospitali, hakuna ugonjwa naonekana, narudi nyumbani kila siku mpaka pesa, mpaka ng'ombe hapa mchio naenda yote, hakuna kupona mpaka saa hii nishangaa. Angalia na macho tu, hakuna mtu hapa kusaidia pesa.
Sasa tuko tu hivyo, hakuna pesa, hata ya kukula hakuna. Sasa tunaomba serikali tusaidie, mtusaidie nyinyi nyote. Tunaomba usaidizi. Hakuna kitu, wanaambiwa wako vizuri, hakuna shida yoyote inaonekana. Sasa hii wanasikia vibaya, kila jioni wanameza dawa Panadol tu, wanalala, wanalia usiku mzima. Kama huyu, hii mguu yake mmoja inafura mpaka ikapasuka, damu ikatoka, ikatoka mpaka karibu saa hii anaonekana kama hana damu, lakini tukampeleka hospitali hapa Kisii, tukaambiwa tukampeleka Tenwek, wakasema wamkate hapa General, lakini Tenwek wakakataa, hakuna kitu, tukimkata sasa ataenda kukufa.
Appeal to the general public and experts so that they can help this family. Seven members of the family having the same health condition. I'm appealing for anybody who is seeing this clip to come on board and help them so that they can have an operation to rectify their condition. I'm also making another appeal for food. The family, the father and the mother have said they have sold their cows, their land, they are left with nothing. So I'm making appeal to anyone out there who is willing to help with food, so that it can help them move on. According to the family, they have been told from the local hospitals that the cost of operation is About $5,000 or 500 shillings per person, and there are 7 members of the family. Raising 3.5 million is an uphill task for them. I'm appealing for anyone to come on board, experts, well-wishers, and help this family from Keumbu, Kisii.